Naitwa Mohamed Rashidi Kiande. Mimi nafikiri kwa bunge linalokuja litakuwa zuri tu. Litakuwa zuri tu. Kila kitu kitaendelea vizuri. Kwa sababu gani? Nikiangalia mabunge yote yaliokuwa yamepita na hili litakalokuja, utendaji wa kazi ni ule ule unaofanyika na kamati ya bunge. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitachoharibika. Kuwa wabunge wa upande mmoja wa upinzani wala sio kwamba sababu namna gani, kwa sababu kila bunge lilipokuwa linapita au kila mchakato uliokuwa unafanyika bungeni, wabunge waliokuwa wanapitisha bajeti ni wabunge wa chama tawala. Kwa hiyo wabunge wa chama tawala wataendelea kufanya kazi kwa kusaidia kwa kile kinachotakiwa kufanyika kitaendelea kufanyika. Kwa sababu gani? Wabunge wa upinzani ni wazuri kuleta challenge bungeni, lakini nimeona mara kwa mara wabunge wa upinzani huwa wanatoka nje. Wabunge wa upinzani walifunga raba bendi bungeni. Wabunge wa upinzani walikuwa wanaingia mada inatakiwa ichangiwe, watu wote wapo, wanatoka nje. Kwa maana hiyo kila kitu kilichokuwa kinafanyika hakuna mbunge wa upinzani aliyokuwa au hamna bajeti iliyokuwa imepita mbunge wa upinzani akaipitisha. Walipinga kila bajeti iliyokuwa inapita, lakini wabunge wa CCM walikuwa wanapitisha na jambo linafanyika.
Ninavyotabiri bunge la mwaka huu litakuwa zuri kwa sababu wapinzani wapo wachache na wale waliokuwepo wengi ni wabunge wa chama tawala, wameshirikiana na mheshimiwa kuleta maendeleo. Mambo yataenda vizuri, na wale waliobaki vyama vya upinzani watashirikiana, watakuwa kitu kimoja ili kuiboresha Tanzania yetu iwe Tanzania mpya.
Tena saizi ndo litachemka vizuri sana kuliko ilivyokuwa kipindi kingine, kwa sababu sidhani kama kulikuwa kuna hoja kubwa wao ambao walikuwa wanaisema bila kuwepo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo saizi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kesho anaapishwa, hali inakuwa nzuri, tutatulia na mambo mengine mengine. Nchi yetu sisi asilimia zinajulikana, 20% wanataka vyama upinzani, 80% hatutaki.
Mimi naitwa Fugani Omari Kumrwa. Kwa mtazamo wangu kwa bunge lijalo litakuwa na mapungufu, sababu haya mabunge ambayo yaliyopita ambayo yalikuwa na changamoto zake na kuna vitu vingi sisi wananchi tulikuwa hatuvijui, hatuvifahamu, lakini tulivifahamu kupitia kwa wabunge wa vyama pinzani. Walibua mambo mengi na yale mambo yalikuwa ni ya kweli kabisa. Sasa kwa hili ambalo litakuwa ni bunge la ndio ndio ndio, kwa hiyo mambo mengi tutafichwa kwa kweli, tutakuwa hatuyajui. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunasikitika kwa hilo.
Litakuwa zuri kabisa na litapendeza na bajeti itakaa vizuri ya serikali. Kwa sababu tulikuwa tuna watu wanavuruga vuruga mle ndani. Kwa hiyo saizi raha mstale.
Kwa sasa hivi mteremko
Yani tena mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tunavyosema kwamba kuna mkuu wa mkoa mmoja alitamka kwamba nchi itakuwa Toronto, na kweli itakuwa Toronto.
sio kwamba itakuwa ndo ile.
Tumejipanga vijana wote walioingizwa saizi wote ni waelewa, ni wasomi wazuri. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitafanya kazi vizuri kwa uweredi kuliko kuwekewa mikono mikono ambayo ilikuwa inaleta habari ambazo sio za msingi. Kwa hiyo saizi tuko vizuri.
Mi naitwa Festo. Kwa maoni yangu mi nafikiri ni bunge ambalo litakuwa halina changamoto, kwa sababu ukifuatilia mabunge yaliyopita na namna ambavyo Watanzania tunatamani, tulikuwa tunaona kwamba kunakuwa walao kuna challenge kutoka kwa baadhi ya wabunge, na kwa sababu ni wabunge wapinzani wanajaribu kuleta hoja za msingi kwa serikali kuhusiana na changamoto za wananchi. Lakini linalokuja nafikiri litakuwa ni bunge la upande mmoja ambalo nadhani watu hawatakuwa wana nguvu kubwa au wabunge hawatakuwa na nguvu kubwa ya kupinga au ku criticize yale maoni au vitu ambavyo vinaendelea kwenye bunge, kwa sababu ni ya upande mmoja. Yaani ni ile ambayo unaweza kukuta kuna maswali labda, kwa mfano, mmekula? Ndio. Hamjakula? Ndio. Kwa sababu wote wanaogopa wakati mwingine labda tukipinga inawezekana kwenye msimu ujao kwenye kura za maoni tusipite tena. Kwa hiyo mimi naona itakuwa ni bunge ambalo litaelemea upande mmoja sana sana, na sidhani kama litakuwa lina mvuto kama ilivyokuwa mabunge mengine.